Hizi maji ni mazito kuliko hata hiyo damu.
Mm.
Ndugu zako ambao unasema kwamba labda mimi yani ni watu ambao wananiombea mazuri, wanafurahia mafanikio yangu, kumbe ni watu ambao wanaumizwa na mafanikio yako na wanatamani kukuona ukiwa kwenye hali mbaya zaidi, kwamba vile wanasema yani tunatamani kweli siku moja utoboe, ni kinafiki, lakini moyoni mwao wakikupa kisogo wanasema safi sana, na bado uwe chini zaidi ya hapo.
Mm.
Ni watu ambao mmezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Mm. Mm.
Can you imagine?
Umenikumbusha kisa kimoja, dada mmoja alinisimulia.
Mm.
Wao ni walilelewa kwenye mazingira magumu, yani baba yao na mama yao walishafariki dunia siku nyingi.
Mm, mm.
Kwa hiyo yeye ni firstborn, ana wadogo zake kama wanne hivi, kwao walizaliwa watano.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye makuzi kupambana, si unajua Kiafrika Afrika ukishakuwa wa kwanza shoga yangu, alafu Mungu akakusaidia kidogo ukawa umesogea sogea, ndugu yangu, unataka ama utaki, watazaa watoto wao watakuletea wewe.
Yes. Mm. Mm. Eh,
Sasa kumbe waende kwa nani?
habari ndio hiyo.
Na wewe ndio ndugu yao.
Eh, mamkubwa ndo wewe, ndo bamkubwa maji.
Yale ya mambo damu nzito kuliko wakati huo huo ukisha kuja kuwafanikisha wale, baadaye kaja ikatokea kwa namna moja ama nyingine umeanguka.
Mm.
Shogangu, usitegemee hao watoto wa dada zako, sijui watoto wa wadogo zako watakuja kukusaidia.
Wale kwamba weka mkato hapo. Aliwahi kuniambia huyu ni bibi yangu mzalia baba.
Naweka mkato mama. Mm.
Bibi yangu siku hiyo aliniita nilivyokuwa nimekwenda likizo. Akasema nataka nikwambie kitu kimoja, maana kuna sifa zako nimezipata.
Bibi huyo mzaa baba.
Ehe, bibi yangu mzalia baba kabisa.
Mm, mm.
Akaniambia maana kuna sifa zako fulani nimezipata. Akasema sasa hii ninakupa, yani ninakupa ni kama ni alert ninakupa. Alafu akanionyeshea na mifano. Akaambia umemwona yule? Umemwona yule pale? Umemwona yule pale? Alafu umemwona yule? Yule ana hivyo vitabia kama vya kwako. Anafanya hivyo vitu ambavyo na wewe unavifanya. Sasa tu nikupe habari kwa taarifa yako au unaowafanyia au
Mm.
wala usitegemee kesho kesho kutwa watakuja kufanya hivi.
Watakukumbuka mama mdogo au shangazi au mama mkubwa.
Asa mimi ninakwambia, akamwambia mimi leo bado nipo hai ninakwambia.
Mm.
Umemwona huyu hapa si mtoto wako? Hebu weka nguvu zako hapa.
Ndiyo, chako ni chako mwenzangu.
Sio, unanielewa vizuri?
Cha mtu mavi walisema wahenga.
Weka nguvu zako hapa. Alafu kama una hivyo vijisenti vinakuwasha sana, hebu naomba wewe unanitumia mimi tu zikae humu kwenye simu yangu.
Mm, ndiyo.
Sio, unanielewa vizuri?
Mm. Bibi yule yule ambaye anapiga jembe mpaka leo.
Ehe, maana akaambia yule yule akaambia si umemwona yule?
Anue mbegu.
Ambia si umemwona yule pale? Yule alikuwa ana tabia anachukua watoto wa ndugu zake. Sio kwamba Mungu kampa watoto kama wote. Lakini kwa sababu kile kipato chake kilikuwa kinamwasha, akawa anachukua watoto wa ndugu zake anawapeleka kwake anawasomesha. Lakini leo watoto wa ndugu zake ndio wao wanamsota kwa vidole.
Mm, mm,
Ndio wao wanamkalia vigenge, wanamsema vibaya. Hao watoto wa ndugu zake ambaye leo maisha yao yamekwenda kwa pesa yake ambayo yeye alitoa mfukoni akawasaidia wakapata elimu, lakini leo waangalie.
mm. Ndiyo.
Kwa hiyo take care.
Hatusemi uwe na roho mbaya, hatusemi uwe mbinafsi, lakini tunachokwambia, hebu funguka akili yako na macho yako, wema wako usizidi uwezo.
Yes, hatusemi wewe na wewe. Mhm. Yes. Wema usizae dhambi.
Jamani, cha kwako ni cha kwako tu. Sasa wakati mwingine mtu unafanya mpaka unasahau cha kwako, kutaka kuona kwamba ndugu zangu watanionaje, ukoo wetu watanionaje?
Mm. Mhm. Asante.
Yaani kama watakuja kukukumbuka ujue tu ni Mungu kawakumbusha, lakini mwanadamu, asili yetu wanadamu kiukweli.
Ndio. Asante. Ah, ah.
Kwani Yusta, hivi tukiwa wawazi, kwani wewe wangapi walikusaidia kwenye maisha?
Mm.
Unawakumbuka wote kabisa? Kama unawakumbuka ni wachache, yumkini waliokusaidia wenyewe washakufa, wametangulia mbele zake, wana watoto wao.
Mm. Mm. Kabisa.
Ah, shoga yangu, unawatafuta hao watoto wao.
Yani na wengine, yani kwanza hata ukutegemea kama ni watu ambao watakusaidia.
Imagine, imagine.
Kiukweli kabisa. Yani mimi hapa niwe muwazi, yani kwa mfano, yani nimewahi kupitia nyakati ngumu tofauti, yani wakati tofauti tofauti. Kuna wakati unajua kwamba unasema labda nina ndugu yangu fulani anaweza kanisaidia katika hili.
Mm.
Shoga yangu yani muda huu unamtafuta, yani he's so busy. She's so busy.
Mm.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo anakuja anakusaidia mtu mwingine kabisa, wakati huo kumbe yule ndugu yako alikuwa anakaa anachekelea. Mimi kuna ndugu zangu kabisa nitoka nitoke, yani kuna ndugu zangu kabisa nitoka nitoke, yani kuna kipindi fulani sasa kiko wapi?
Eh.
Yule na bado.
Ndo kama huyu dada alikuwa ananisimulia, alisomesha wadogo zake wakafanikiwa.
Sio, unanielewa?
Yeye yupo mshahara wake huo wa kuungaunga mwalimu.
Ndio,
Si unajua tena mwalimu wanapata shilingi ngapi mshahara?
Shoga yangu.
Kwa kuungaunga hivyo hivyo akasomesha wadogo zake.
Maana mara mwezi imeingia mama miezi miwili haijaingia.
Na wadogo zake wadogo wakafyatua. Kwa hiyo wale watoto wa wadogo zake walikuwa kama watoto wake kuwasaidia.
Watoto wake, asante. Mm.
Shoga sasa hivi kadropu, anaganga Pa kutafuta.
Njaa.
Anajuta, anasema bora zile pesa zangu zilizokuwa naweka kwao ningenunua mashamba, ningekuwa nakula mahindi mie.
Wale wale alowasaidia leo ningekuwa nalima. Wale wale walomsaidia ndo wanayemsema kwamba alishindwa kujipanga, pesa zake katumia vibaya. Wale wale. Tutarudi hapa.
Kwa hiyo jamani, akili kichwani mwenu, sie tunawashtua tu. Fanya, lakini ufanye kimahesabu. So unafanya sema, hey, jamani, usipofanya wewe Mungu yupo atawasaidia.
Alafu na wewe wala usiombe. Unajua kuna mtu mwingine tena akishawajua maadui zake tena ndo anaombea mabaya. Hapana, usiombe mabaya, waombee afya njema kwa Mwenyezi Mungu ili waendelee kukuona vile ambavyo wanategemea kwamba pengine utadrop.
Ehe. Yaani sisi tusichokitaka sisi unafanya ukitegemea baadaye utapata. Wewe ukifanya, fanya kama unatoa sadaka hapo.
Asante
Hapo hata Mungu atakusaidia. Lakini ukifanya kwamba unawategemea baadaye, afu mtoto hujamzaa wewe, mtoto tu wa mdogo wako au mtoto wa kaka yako hatakuja kukusaidia wewe.
kabisa. Eti utegemee kwamba baadaye wanao watakufanyia au shemeji yako au wifi yako
Shoga, umefeli big times.
sana. Big time.
Umefeli. Aya. Wasemaga big time, eh?
Tutarudi hapa.
So big times.
Wanasema umefeli big time.
So big times.
Hapana, big time.
Mara nyingi si big times.
Tuongeze sisi hiyo S.
Asante. Jamani, ukishafika miaka 55 hutakuwa na nguvu za kupambana kama unavyopambana sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wakati huu wekeza jamani, weka akiba, tafuta vitu kama tunavyokuambia, tunakwambia wekeza kwenye ardhi, wekeza kwenye majumba, weka hiyo miaka 55 hata usipokukumbuka shoga yangu huna lawama. So unaanza kuishi kwa gumu, mimi nilikusaidia, unakumbuka mimi nili
Kabisa. Nilikuwa nakununulia sijui ni nguo, sijui nini nini.
Samahani, wewe mwenyewe pia umesaidiwa na watu vile vile. Kwa hiyo bwana, akili kuu, usije ukasema oh, mimi hao watanikumbuka.
Kwa hiyo siwe mwao kumkichwa.
Mimi mwenyewe na watoto wadogo zangu. Nafanya kama kwa Bwana nisifanye.
Ndio.
Yaani baadaye je, Abi, mimi Abigaili wewe.
Wakunifanyia hivi jamani.
Wakati niko EastAfricaRadio, Abi unakumbuka? Abi wewe kunifanyia hivi.
Mama.
Wakati Abi ana mamake ambaye ndo mdogo wangu.
Sasa hiyo hana hata habari.
Na yeye atakuja kuwa na watoto naye.
Anakuona kama mwanga, tunaona yeye umma mkubwa naye.
Ai, kashasahau. Kwa unachokifanya thamani yake inakuja inapotea.
Kunisaidia hiyo kanisaidia pumzi.
Ni ardhi tu ndo haishukagi thamani. Ni ardhi tu, lakini vingine vyote hata huo msaada unaotoa sasa, hata kama ni mamilioni mangapi, baadaye utakuja tu kushuka thamani yake.
Kabisa miaka 100. Kabisa.
Thamani ya pesa itakuwa kwenye matrilioni huko.
Yes.
Kwa hiyo ndugu zetu tuchangamke, kusaidia saidia kama kwa Bwana.
Yeah.